Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 8 mpaka 23. Ujumbe, kwa nini unaogopa? Chukua hatua. Kwa nini unaogopa? Chukua hatua. Nisome maneno haya ambayo tutajengea msingi wa ujumbe huu ambao Bwana amenipa niseme na wewe ambaye uko mahali hapa na unaniangalia. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli akisema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Mstari wa 11.
Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyaonenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akawaambia ya kwamba
Akaambiwa
tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao.
Usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao.
Elisha akaondoka akasema.
Akaomba.
Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakuomba mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Bwana akamfungua macho yule mtumishi ambaye alikuwa Gehazi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Hebu sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Tumeona habari za Elisha na huyu mfalme wa Shamu pamoja na msaidizi wa Elisha. Huyu Elisha ni nabii na msaidizi wake aliitwa Gehazi, na huyu mfalme wa Shamu aliitwa Beni-Hadadi. Sasa Beni-Hadadi mfalme wa Shamu alikuwa ni adui wa Israeli, alikuwa akipanga vita kwa ajili ya Israeli. Sasa bahati mbaya, kila akipanga vita, kila mpango ambao alikuwa akipanga, wanajikuta Israeli wanapata taarifa. Sio mara moja wala sio mara mbili, kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Sio mara moja wala sio mara mbili. Kwa hiyo ikamsumbua Beni-Hadadi, huyu mfalme wa Shamu. Ikabidi awaite makamanda wake na viongozi wake, aidha na mawaziri na wale wanaomzunguka. Akasema, nataka mniambie ya kwamba nani anayetoa siri kwa maadui kwa Israeli. Maana kila tukikaa kwenye baraza la mawaziri tukipanga mipango, kabla hatujaitekeleza Waisraeli wameshapata taarifa. Lazima mniambie ni nani anatoa hii taarifa. Jamani, tuko pamoja watumishi wa Bwana.
Maana hakujua ya kwamba Mungu wa Israeli yuko na Israeli, na kwa kuwa yuko na Israeli lazima atawapa siri zake. Jamani, haleluya. Kwa Ben-Hadadi anataka ajue ni nani anayewapa Israeli taarifa za mipango yao. Kwa hiyo mfalme alikuwa kwenye hasira, kwenye ghadhabu, maana anaona ni kama siri za utawala wake zinavuja. Kwa mara nyingi wakawa wanapigwa na Israeli. Na ni nzuri sana unapojua mipango ya adui zako, ni rahisi sana kuishinda, ni rahisi sana kumshinda. Ndio maana unasema wataalamu ya kwamba njia, yani unapotambua adui yako uwezo alio nao, unapotambua adui yako uwezo alio nao, hiyo ni dalili au ni hatua ya kwamba wewe unaweza kuwa mshindi katika hivyo vita. Ndio maana Israeli akawa anamshinda sana huyu Ben-Hadadi na taifa lake la Shamu. Kwa mfalme akakasirika. Sasa wakati amekasirika, akatokea jamaa akamwambia mfalme, usipate shida, usikasirike, tuliza hasira. Na katikati ya Israeli yuko jamaa anaitwa Elisha, nabii, mtumishi wa Mungu. Yeye huyo wakati unapokaa kweli, si tu kwenye baraza la mawaziri au la viongozi kuandaa mikakati, yeye hata ukiwa chumbani kwako na mkeo au chumbani kwako peke yako, umekuwa kitandani umelala, unawaza, unapanga, unazungumza, yeye anapata taarifa, yeye anajua, yeye anaelewa, kwa maana taarifa zinamfikia. Kwa hiyo anapopata hizo taarifa, yeye anakwenda kutoa taarifa kwa mfalme wake. Kwa hata kinachotokea leo ni kwa sababu ya Elisha. Tuko pamoja, tumishi wa Bwana, ni kwa sababu ya Elisha. Kwa Elisha ndio anayevujisha siri. Kumbuka Elisha sio Mshamu. Kumbuka Elisha wala yupo kwenye kikundi cha uongozi wa utawala wa Ben-Hadadi. Wala Elisha hakuwa kamanda kwenye jeshi la Ben-Hadadi. Lakini anapataje taarifa? Kwa akamwambia mfalme kwamba Elisha ndio tatizo. Kwa mfalme akapanga kwenda kumkamata Elisha. Akatuma vikosi, akaenda akauliza yuko wapi? Akasema yuko Dothani. Yuko Dothani. Kwa Ben-Hadadi akatuma vikosi vya jeshi, makamanda, makomando, majeshi yenye silaha, yenye jipanga kwenda kumkamata nabii mtumishi wa Bwana Elisha. Sasa wakati wenyewe wametulia ndani, wametulia, wana alfajiri, msaidizi wa Elisha aitwaye Gehazi anatoka nje, labda kuandaa mazingira ya kifungua kinywa au kuandaa usafi. Anatoka nje, anajikuta amezungukwa na majeshi ya Shamu. Akiangalia pande zote, anaona majeshi ya Shamu yamewazunguka, wana silaha. Elisha Gehazi akapiga kelele, karudi ndani, kamwambia mfalme, kamwambia nabii Elisha, yani sijui itakuwaje, ole wetu, maana tumezungukwa na jeshi la Ben-Hadadi, wana silaha, si utachomokaje? Maana kaskazini wapo, maana kusini wapo, mashariki wapo, magharibi wapo, tutachomokaje? Anasema ole wetu. Bwana Yesu atusaidie. Inawezekana wewe ni mmoja ambao unapata shida unapoangalia maadui walipokuzunguka, unapoangalia mazingira yalivyo magumu, unapoangalia hali zilivyotaitika, yani zimekutight kiasi ambacho huna. Yani unafika mahali karibia unasarenda, karibia unasema basi mimi niko tayari, mimi ya basi ngoja tu, mimi niko tayari. Yani mimi, sikiliza mtu wa Mungu, ujumbe wangu unasema kwa nini unaogopa? Chukua hatua. Kwa nini tusiogope? Kwa nini tuchukue hatua? Maana walio upande wetu, aliye upande wetu ni mkuu, na majeshi aliyoyaandaa kwa ajili ya watu wake ni wengi kuliko walio upande wa maadui. Narudia asubuhi ya leo, yule Mungu wa Elisha ndiye Mungu tunayemwabudu leo.
Narudia, kanisa la Bwana, yule Mungu tunayemwaelisha ndiye Mungu wetu leo, hajabadilika na hatabadilika, maana yeye ni yule jana, leo na hata milele. Anajua kabisa. Oh, haleluya, kanisa la Bwana. Akamwambia, acha ujinga nabii, na acha ujinga we Gehazi. Abu jamaa akaona ni kama dogo haelewi, ni kama jamaa haelewi. Kamwambia Bwana, fungua macho ya huyu dogo aweze kuona jinsi ambavyo tunalindwa na nguvu ya Bwana isiyo ya kawaida. Gehazi anafunguliwa macho, anafunguliwa macho, anaona majeshi ya Bwana yenye silaha za moto yakiwa amewazunguka pande zote. Jamani, tuko pamoja jamani, haleluya jamani, haleluya. Ninampenda nabii Elisha, maana Elisha hakupata shida. Huyu jamaa, jamani, Mungu anipe ujasiri wa Elisha. Narudia tena, naomba Mungu anipe. Hivi umeshasoma historia ya Elisha? Yaani linakuja jemedari la Shamu, mnamkumbuka jemedari Naaman, limekuja jemedari limekuwa likiwapa majeshi ya Shamu ushindi. Alafu anakuja kwa nabii Elisha na mafarasi ya vita na maskari na wapambe. Walitegemea Elisha atoke ndani apige saluti aseme uishi. Elisha kabaki ndani, anaendelea na maombi yake, aambia Gehazi, kamwambie Naamani aende akaoge kwenye mto wa mto Yordani mara 7. Sasa Naamani kaona huyu jamani kama dharau. Yaani itegemeaje apige saluti alafu anena baadaye aseme uishi mbele kamanda, alafu anamtuma usiboi, anamtuma kijana wa kazi. Yaani hata kunipa heshima, kunikaribisha nionane naye, nizungumze naye, anani amenishusha kiasi hicho. Wapendwa, tunapokuwa na Bwana lazima Jehova ainuliwe, wengine wote wabaki chini katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna haja ya kuogopa wakati Mungu anapokuwa upande wetu. Hata Paulo anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye kinyume chetu? Acha kuogopa wewe, chukua hatua, simama na Bwana. Yeye aliyewapigania kina Elisha yuko kwa ajili ya watu wake leo, yupo kwa ajili ya kanisa lake leo. Ndio maana amesema Yesu ya kwamba nitalijenga kanisa langu hata malango ya kuzimu hayataliweza. Kanisa sio majengo, kanisa sio magitaa, kanisa sio keyboard, kanisa sio mayo, kanisa ni wale watu waliookolewa, watu waliotengwa, watu waliotakaswa, watu walioitwa kwa jina la Bwana wa majeshi, na Yesu ni Mwokozi wa maisha yao. Hilo ndilo kanisa la Bwana ambalo amesema nitalijenga hata malango ya kuzimu hayatalishinda. Haleluya! Gehazi akafunguliwa macho, akaona malaika, jeshi la malaika wenye silaha za moto. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Hujai kusikia jamaa naomba, ninaagiza malaika wa Bwana wenye silaha za moto watembee pamoja na mwanangu, watembee pamoja na mume na mke wangu anaposafiri kuelekea mahali fulani. Naagiza malaika wa Bwana wenye silaha za moto waende pamoja. Maana yake ni kama tunachokiona kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6, ya kwamba malaika wenye silaha za moto wanakuja kuwalinda kina Gehazi na Elisha. Sikiliza, Gehazi alizungukwa na Elisha na malaika wenye silaha, lakini leo tunazungukwa sio na malaika tu, tunazungukwa na damu ya Yesu, damu ya Yesu inayonena mema asubuhi, mchana na jioni. Bwana asimame kinyume na wote waliojipanga kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya masomo yako. Asiwepo wa kusimama na kufanikiwa mbele yako kama Bwana hajapanga. Acha kuombea maadui mabaya. We waombee Bwana akuinue, watazame kwa macho yao. Acha kuombea maadui zako wafe, ombea maadui wa Bwana akuinue mbele ya maadui zako. Hata Daudi anasema, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, Bwana ataniokoa. Mahali pengine akasema hapo hapo kwamba Bwana uniandalia meza mbele ya watesi Wewe unaombea watesi wafe, wakati wenzako wanataka Bwana wanyanyue mbele ya watesi wake. Natamani Bwana akunyanyue mbele ya watu waliokudharau, watu waliokuona hufai, watu waliokuona huna chochote, watu waliokuwekea mipaka. Bwana akufungulie mipaka katika jina la Yesu. Watu waliokuwekea mipaka ya kuishi waone unazidishwa uhai, miaka inazidishwa, watoto wanaongezeka, watoto wako wanasoma nini mbele ya maadui. Wajiulize imekuwaje? Tulia, dunia ikatulia kimya mpaka mtumishi wa Bwana akamaliza vile vita. Jamani, tuko pamoja mtumishi wa Bwana. Naomba Bwana awe upande wako. Naomba Bwana akusimamie. Naomba Bwana akutetee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wetu aliye hai. Sisi tunaojiita wana wa Mungu, sio sisi tunaojiita, bali maandiko yanatuambia ya kwamba sisi tu wana wa Mungu, na kama tu wana wa Mungu lazima tuwe warithi pamoja na Kristo. Anasema hivi, wapenzi, tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirika au atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Kwamba Yesu alipotufanya kuwa watoto wa Mungu, tunakuwa na mamlaka ya kimungu. Narudia tena, tunakuwa na mamlaka ya kimungu. Jamani, amina. Ndio maana mfalme wa Shamu alipata shida sana kujua juu ya nabii wa Mungu Elisha, kwani kila alichopanga Elisha taarifa. Elisha anajua. Tikise mwenzako kidogo, mwambie lazima ujue mipango ya adui. Tikisa mwenzako, mtikise. Maana mwingine huwa analala sana hapo, huja hapa adui anawapiga upofu, anapigwa. Mwambie mtikise. Mwambie lazima ujue mipango ya adui, ujipange ili utafute, ujipange kutafuta uso wa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali jamaa akakasirika kama alivyosema, kwa sababu hakujua ni nani anayetoa ile siri kwa maadui. Sikiliza, ilifika mahali jamaa kama alivyosema akashindwa kujua ni nani, lakini anasahau kwamba watu hawa wako mikononi mwa Mungu, wapo kwenye mikono ya Mungu. Ndio maana kitabu cha Zekaria 2:8, Zekaria 2:8 anasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi agusa mboni ya jicho la nani? La Bwana. Kumbe Israeli ni mboni ya jicho la Mungu, na kwa kuwa Mungu ana sifa ya kujua yote, lazima atakujulisha, lazima atakuambia. Jamani, amina, mtumishi wa Bwana. Kuna mambo ambayo huwezi kuyajua, huwezi kuyajua kwa akili zako za kawaida, lakini kwa sababu uko mikononi mwa Bwana na yeye ni mwokozi wa maisha yako, kuna mambo atakuambia, kuna mambo atakueleza. Jamani, amina. Ndio maana mapengine akasema, nimewachora vitangani mwangu, nimewachora vitangani mwangu na nimewaweka mawazoni. Tumewekwa mawazoni mwa Mungu, tumechorwa kwenye mikono ya Mungu. Yaani popote Mungu anapoenda, mimi niko pamoja na yeye. Jamani, sema amina. Yaani popote Mungu anapokuwepo na Mathayo yupo, sijui wewe, sijui wewe, ila kwa mujibu wa maandiko matakatifu anasema hivi, tazama nimekuchora katika mikono, vitanga vya mikono yangu. Sema amina. Sema amina. Hebu inua mkono wako namna hii. Sema, kwenye mkono wa Mungu nimechorwa. Kwenye mkono wa Mungu nimechorwa. Sema, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Anasema na kuta zako ziko mbele zangu daima. Yaani upe. Ndio maana anasema haachi mguu wako usogezwe.
Maana yake anachosema kwenye Isaya 49 mstari wa 16 ya kwamba na kuta zako ziko mbele yangu daima. Maana yake kila unapopiga hatua Bwana yuko pamoja na wewe. Unapopiga hatua Bwana anaachilia ulinzi kwa ajili yako. Unapopiga hatua Bwana anatuma malaika wa vita waende pamoja na wewe. Ndio maana maandiko yanasema, Isaya anasema na kuta zako ziko mikononi, ziko mbele zangu daima. Tuko mbele za Mungu. Jamani, amina. Amina, watumishi wa Bwana. Umezungukwa. Unajua tatizo ni kutokuelewa Mungu anatuwazia nini. Kutokuelewa Mungu ana mpango gani kwa ajili yangu. Mimi najua Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yangu. Narudia, Mungu ana mpango kwa ajili ya maisha yangu. Muulize mwenzako, Mungu ana mpango gani na wewe? Lakini mimi najua Mungu ana mpango na mimi. Jamani, amina, watumishi wa Bwana. Na kwa kuwa ana mpango na mimi, lazima mpango wake utimilike. Na siri za Mungu amesema ziko kwa watu wake. Siri zake ziko kwa watu wake. Sema amina. Siri za Mungu ziko kwa watu wake. Anasema hivi, anasema siri ya Mungu iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Siri ya Mungu iko kwa watu wake. Wewe kama ni mtoto wa Mungu, siri za Mungu ziko kwako. Ndio maana pengine akasema hatafanya jambo bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Wewe ambaye Yesu amekuokoa, wewe ambaye Yesu amekufanya kuwa agano lake, nataka nikwambie siri za Bwana ziwe juu yako, ziko kwenye familia yako, ziko kwenye ndoa yako, zipo kwenye mipango yako, zipo kazini kwako, katika jina la Yesu. Wakati wewe hauoni, Bwana anaona. Aliyefanya agano na wewe, yeye anaona. Wakati wewe haupo kwenye vikao vyao, mwenye agano na wewe, yeye yupo pale. Wakati hujui ajenda zao, mwenye agano na wewe, yeye yupo pale. Ndio maana naanza kupangua ajenda moja baada ya nyingine. Walikuja kwa njia moja, wanatawanyika kwa njia saba, katika jina la Yesu. Haleluya. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Na hii sio mara ya kwanza. Kuna jamaa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza kaota ndoto ikamsumbua kiasi ambacho hakupata usingizi tangu alipoiota ile ndoto. Maana yake hata afya yake ilidorora. Lakini na wale aliowategemea, waganga, wachawi, wasihiri, Wakalidayo, ambao ni kundi ambalo liliheshimiwa na Wamisri na Wababeli, na mfalme mwenyewe Nebukadneza aliwaheshimu. Lakini na kwa kuwa aliweka matumaini kwao, hao waganga na wachawi na wasihiri na washirikina na wanga hawakuweza kumpa mfalme Nebukadneza. Waraguza wakapiga manyanga yao, wakaleta vitabu wakasoma, wakapiga manyanga, wakapiga dua, lakini hakuna jibu ambalo lilitokea. Watu wameshasarenda, maana daktari amesema imefikia mwisho. Ameona hapa mwanangu hapa hawezi soma tena, hapa ndio anaenda kuishia hapa. Atokee mtoto, atokee Yusufu wa leo atakayesema, mfalme, simamisha mpango huo, maana yupo Mungu anayefunua siri zilizofichwa. Nataka uwe solution ya ndoa yako, maisha yako, familia yako, watoto wako, taifa lako, ukoo wako, katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, amina. Ashukuriwe Jehova. Leo si tu tuna roho ya Mungu, roho na Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, na yuko ndani yetu, anakaa ndani yetu. Kwa hiyo lazima atazifunua siri zilizofichwa uweze kuzigundua, mitego waliotega, mashimo waliokuchimbia, katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana akujulishe vikao walivyokaa, Bwana akujulishe, Bwana akuonyeshe mipango mibaya iliyopangwa na shetani na mawakala wake. Bwana atufunulie kabla ya kutuangamiza, kabla ya maangamizo. Bwana achilie nuru mbele yako, Bwana achilie nuru juu mbele yako, ili uweze kuona mitego iliyotegwa, uweze kuona mashimo waliochimba kwa ajili yako. Bwana awatumbukize wao, wewe ubakie salama katika jina la Yesu.
Asifiwe. Natamani mtu mmoja mahali hapa anaelewa ninachokifundisha, maana kama hutaelewa utabakia mahali pamoja ukipiga kelele wa kama Bwana yuko mbali, kumbe yupo. Anatamani afanye na wewe, afanye kazi na wewe, akae na wewe, azungumze na wewe, akutetee, lakini umekaa mkao wa kihuzuni huzuni, mkao wa kitaira taira. Acha utaira mwanangu, inuka, inuka wewe, maana Bwana analo kusudi kwa ajili yako, analo kusudi kwa ajili yako. Acha kuogopa, acha kuondoka, inuka, chukua hatua. Hiyo kazi ndogo ulio nayo ifanye kwa ushindi pamoja na Bwana, mambo makubwa yatatokea katika jina la Yesu aliye hai. Acha kudharau shule unayosoma, ya kwamba hapa shule, unajua hii shule huwa wafaulishi. Oho, mwaka juzi mwa mtu aliyefaulu alipata division 4. Sikiliza, mwambie Bwana, nitasoma kwa bidii pamoja na Bwana na nitaweka historia kwenye hii shule, kuwa mtu wa kwanza atakayefanikiwa kupata division 1 au kwenda form 6 kwenye form 5 kutoka kwenye hii shule. Acha ukata tamaa. Mfukuze Gehazi kama una ubavu wa kupambana naye, fukuze. Wakatisha tamaa waondoe, kina Sanbalati waondoe, kina Tobia waondoe, kina Yezebeli waondoe. Inuka katika jina la Yesu aliye hai, maana Bwana yuko kwa ajili yako. Daudi akamwambia Sauli, wakati Sauli amekata tamaa kama mfalme wa Israeli, anamwambia asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu mtu. Asizimie mtu yeyote, asizimie mtu yeyote, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu mtu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Samueli wa kwanza 17:32. Anamwambia asizimie mtu. Patikane kina Joshua, patikane kina Gea, watakao waimarisha watu. Sema amina. Sema amina, mtu wa Mungu. Usilie, usikate tamaa. Acha kuogopa. Inuka, chukua hatua. Fanya maamuzi katika jina la Yesu. Beni-Hadadi hana chochote mbele yako. Simama na Mungu. Simama na huyu Jehova. Tulie naye. Atatushindia. Atakushindia. Atakaa na pamoja na wewe. Atakuinua. Usivunjike moyo. Mungu anayetufunulia, aliyemfunulia Elisha, yuko akufunulie na wewe pia. Bwana yeye ni yule jana, leo na hata milele. Aliyemfunulia Yusufu, kamfunulia na Daudi, kamfunulia na Danieli. Huyo ndiye baba yetu leo, ndiye Mungu wetu leo. Hajabadilika na hatabadilika. Anasema mimi si mtu hata niseme uongo. Kama hakumwambia Daudi uongo, hata na wewe hapa hajakwambia uongo. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Hatakwambia uongo. Simama, acha kuogopa, usiogope vitisho ambavyo vinaukatisha tamaa, hata kama ni ugonjwa, katika jina la Yesu pokea uzima wako. Hata kama umevunjwa moyo ya kwamba utaendelea, Bwana akusongeshe mbele, endelea mbele katika jina la Yesu. Simama pale ulipo. Bwana atafanya njia pasipo na njia jangwani. Tena atatoa maji pasipo na maji mwambani. Bwana
Atafanya njia pasipo na njia jangwani.
Tena tena tena, oh, atatoa maji oh, Bwana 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 Bwana,
Tena pasipo na maji mwambani. Bwana atafanya njia pasipo na njia jangwani.
hey Baba, tena tena tena, hey, hey, maji Baba, oh,
Tena atatoa maji pasipo na maji mwambani.
haleluya. Bwana atafanya njia pasipo na njia jangwani.
Tena atatoa maji mama pasipo na maji ocha. Baba, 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 baba.
Bwana atafanya njia pasipo na njia jangwa.
Oh, atafanya njia. Haleluya. Tena tena wewe.
Tena atatoa maji pasipo na maji mwambani.
Oh, maji. Oh, Bwana eba
Atafanya njia pasipo na njia jangwani.
nakushukuru ye. Tena atatoa maji.
Tena atatoa maji pasipo na maji mwambani.
Eba. Haijalishi ni ugonjwa, haijalishi ni ugonjwa, haijalishi ni ugonjwa au ni tatizo gani kubwa, mimi sijui, lakini Mungu yeye anajua. Na huyu Mungu ndiye tunayempeleka kwenye tatizo lako, kwenye hitaji lako. Mimi Matee mchungaji sina nguvu, lakini niliyembeba ana nguvu na anaweza kukupa ushindi na neema kwenye pito lako, katika jina la Yesu. Inua mikono wakati ukiendelea kuwaombea watumishi wa Karababa rabababa rabababa yamosi tiribokorobosi ripaya baba baba nina makori bosata yaba rikayabose terebesika ripaya mama mama yabokuribosa yaposataraba ripaya baba baba otaikaikaikayabo ripaya baba baba. Simama Bwana wa miujiza, simama Bwana mwenye uweza, simama Bwana unayeokoa, simama Bwana unayeinua. Inua Bwana, tetea mtoto wako, pigania maisha yake. Oyoposakaraba, chochote ambacho hakipo sawa kwenye maisha yake, Bwana pigana nacho, Baba pambana nacho, kikabili Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ripa yoposakaraba, katika jina la Yesu. Yes. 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 Akababa. Yapasatara baba. Ripa ya baba baba baba. Pokea neema ya Bwana juu yako. Iko baba baba. Katika jina la Yesu. Bwana wa miujiza. You are Alpha. You are Alpha. You are Creator. Muumbaji.